Things kwao. One of the kids akaniangalia akaniambia, "Unakaaje chokora?" Akaanza kunimock. Bwana Yesu asifiwe. I fail. Nikasikia nijibu bwana, nilisikia uchungu. Nikamwambia Mungu siku moja. Na ni kwa sababu walikuwa watoto, sikutaka mambo mengi, but kuna mkubwa alikuwa hapo, alimwambia, "Shut your mouth. Uko na tabia mbaya." Na nikamwambia, "Don't mind. Don't mind him." Na so nikanyamaza tu hivyo. That thing ilinisumbua. Nili struggle the whole of that year, almost 1.5 year. Same same Sarah connected me to this school ilikuwa hapa inaitwa Mwabini. We are the pioneer of that school. Tukaanza. Tumesoma kwa hali ya utatanishi. Those who do know Mwabini very well. It was not easy for us. It is like we are in training center. Bwana Yesu asifiwe. And that time nikiwa hapa, nikiwa napita, now God started speaking to me direct. Akaambia, "Do you know that person?" Sababu nilikuwa napitanga hapa asubuhi mapema. Mama amefungua church, keyboard iko hapo anacheza. Kuna kijana alikuwa anacheza keyboard, simkumbuki. Now I used to come. Mama sijui alikuwa suku utakuja tu siku moja. But nilikuwa najikon kweli kweli hivi naenda until God akaniambia, "You see that church yenye iko na watu wanne?" That time it was mama, pastor ya mzee Wilberforce na mama Pesh na Pastor Bridget. Deacon yako hata ameanza kukuja sana.
Alikuwa ako Siaya.
Nikauliza God, for sure. Nendanga hata at least Sunday natoka huko wamenipea ka pocket money nakuja na akakunulia sabuni anafanya na survive shule. Sasa hii church ya watu wanne for sure. Kwanza nakumbuka nikiambia Mungu church ya watu wawili. Niling'ang'ana na Mungu until time nilikanyaga hapo. And you know what happened? The time I stepped there nikaamua now nimefika, niwacha nikae na nitulie. Hapo ndio miracle yangu ilitokelezea. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako muujiza wako haiendi kutokea tu hivyo kwa njia mzuri, inaenda kutokea kwa hali ya utatanishi.
Muujiza wako haiendi kutokea kwa njia mzuri, inaenda kutokea kwa utatanishi.
You are going to face storms in life. You are going to face hardship in life. But it will require you to just take a bold step in order for you to have an encounter with God. Bwana Yesu asifiwe. In order for you to have your miracle, you have, nitakwambiaje, lazima ukuwe ule mtu wa one, unyenyekevu na kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe. Patience. It was not easy. Hiyo wakati njaa inatupepeta shule, mama wako hapo. Now, the only solution it was to run kwao. I do remember we are around over 10 students. Mama alikuwa anaweka food kwa meza hivi. Before pastor wanawe hivi food. Bwana Yesu asifiwe. That's the true heart of a father. If at all hao watu wange give up na sisi wenye tulikuwa hapo, I'm telling you, maybe in one time, in one way or the other, hawangefikia mahali kwingine, mahali fulani in life. But because they never gave up, now we are what we are today. Na ni lazima tufanye what is right. As the truth, let me tell you something. Sonship wanga haifosiwi, it comes automatically. Bwana Yesu asifiwe. If somebody asked me anywhere, I know who is my father. You can't force me to call you father. Na process haujanipitishia ama hujapitia na mimi kwa ile process yenye najua ulivumilia kwa ile wakati nilikuhitaji most. Bwana Yesu asifiwe. These things of titles, Zinatuletea issues. Bwana Yesu asifiwe. It is a higher time. You yourself, don't be forced with anybody. You yourself to identify who is your father. Who is your father? Who is your cover? Bwana Yesu asifiwe. Sonship is not easy. Bwana Yesu asifiwe. Kuitwa mwana si rahisi, na kuitwa mwana si jina tu na ukiwa hapo mbuu. Hapana. Kuitwa mwana ni kufanya vitu ambavyo vinaonyesha kweli wewe ni mwana. Bwana Yesu asifiwe. Kama umekosa, go back, say nimekosa. Dad, mom, nisamee. And the true father, the true mother atakusamea. Atakwambia don't go this way. Umefanya, umefanya, imeisha. Don't go this way, don't repeat and those. Change your ways. Bwana Yesu asifiwe. The time I stepped here in Word of Faith, tukiwa tungali kwa hiyo church ya watu wanne. That's the time, the same same year, it was on November. We are approaching December. I do remember that time tulikuwa tumefunga shule, si kuenda nyumbani whole long holiday, nilikuwa nabaki tu shule kwa sababu nyumbani nitaenda kufanya nini? I'll go face frustration. Bwana Yesu asifiwe. So I could better remain the school. That basi yenye iko hapo shule saa hiyo ilikuwa basi, ilikuwa roli. We could go hustle. Nenda unabeba mara mchanga, mawe, unatupa mawe, unajaza roli mchanga. Vijana, let us not joke with life. Bwana Yesu asifiwe. Let us tujitume. Bwana Yesu asifiwe. Usiangalie huyu atasema nini. Jitume. God anasema I will bless the work of your. Now, haujajituma utataka kazi ya mikono gani ibarikiwe? Bwana Yesu asifiwe. I do remember we could work sometimes. Tumeenda na hiyo roli ama hiyo tractor, tumefanya kazi, pesa zikitoka tutapelekwa tu hivi, wamenunua food. Inafaa uoge, inafaa sabuni, nguo zako ni chafu, uko long holiday, umefunga shule hiyo time long holiday, hakuna nao mtu anapeana shule haiofi kitu yoyote kwako. Bwana Yesu asifiwe. Now you have to struggle in yourself, but I thank God kupitia hiyo yote. Bwana Yesu asifiwe. We survived. I still remember the last trip I did, tulienda na roli kubeba murram kutengeneza certain road nje ya katikati Kimilili. Hiyo njia hiyo murram ilikuwa inamwagwa hapo, si ndio tulikuwa tunamwaga tukibalance. So tukibeba roli same same night, because like yesterday nilikuwa nimekuja hapa hivi, nimepata meeting wakisema we want to send some people in Kiambu and now tutatuma watu wenye tunataka tuone wako ready to go. Show us something yenye uko na mwenye atakuwa na mingi ndio tutamuongeze. I still remember nilikuwa nimesanya pesa ya siku kama mbili. Now hii pesa ya mwisho hii ndio ilikuwa pesa mingi, lakini time nilienda kuwaambia wanipee pesa walikataa. Kwanza nikawaambia nataka kwenda mkutano. They were against it. Do you know what I did? Because nilikuwa niko na push. Nilienda wakaniambia usitoke hapa. Nilienda nikasema after all shule zimefungwa. I'm not even supposed to be in here. Nikajiongelesha. Nikaenda kwa box yangu ya shule nikatoa some clothes. Nikaweka. I do remember nilikuwa na mchanga ya red huko kwa miguu. Sikuoga sababu ningeoga wangenijua niko natoa. Nilivalia nikakaa tu mzuri nikachomoka hivi. Nilirukia kwa fence nikakuja nikakaa hapo. Hapo ndio venye miracle yangu ilihappen. And the time I stepped in the Word of Faith Kiambu hivi. Ni kama preaching zote walikuwa na preach zilikuwa zinanigonga. Nao wanakuambia, wana preach wanasema forgive. Nasema God, hii nayo hapana, ni impossible. Hii ni dhuluma. Wewe unajua tu hata mimi pia watu wamenitesa. Wazazi wenyewe wamenipitishia hardship. Life imenifrustrate, unaniambia samea, haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. It took time like 3 days nikiwa hapo.
At the end nilikafeel now it is the right time, but haikuwa rahisi. Niliekelewa mikono na pastor karibu, na nilipelekwa hii, kuna prayer cave hapo church. Hapo ndio nilienda sasa nikasukumwa hapo, sababu nilikuwa nimekataa. Hata mniambie hapa nayo. Thank God kuna pastor vijana tu, Pastor Ken. It happened ma preach zenye ana preach zote ni kama yeye pia amepitia sehemu la, so ni kama ananigonga mimi direct. Nilishikwa nikaombewa, lakini bado unaanguka, upigwa pao, unakaa chini unanyamaza tena, unaamuka na kisirani sasa, unatafuta mwenye amekuombea ako wapi. Bitterness. Ambia mwenzako bitterness is not something ya kufurahia in life. Unless we do away with some things in our life is when we are going to be blessed. Bwana Yesu asifiwe. Parents, unless we make some steps of telling our children realities is when we are going to save the next generation. But if at all wazazi tutakuwa tumekalia vitu zingine, tunaficha siri fulani, tunajua kitu kinaumiza mtoto ni hii na tumeficha, tumekalia. I'm telling you, we are not going to help anywhere. Bwana Yesu asifiwe. And we will be answerable one day. Mistake mzazi ulifanya. Ambia mtoto nilifanya hii, sikufaulu hivi. Usifanye hivyo ili wewe ufanye nini? Bwana Yesu asifiwe. God si mtu wa kujoke na yeye. If he purpose to turn you, atakuturn. Anaweza kuturn upside down. Bwana Yesu asifiwe. Kina mzee Wilberforce ndio wananijua, tumekaa nao wanaelewa at least somehow the kind of person niko. Bwana Yesu asifiwe. And I thank God I'm not that person. The way timu ya leo inasema we are not what we think we are. Wale ambao mmeingia late, we are not what we think we are. Because that time I was thinking like if you could joke around with me, sasa wewe machungu yenye niko nayo ndio itakuishia kwako. Bwana Yesu asifiwe. But I thank God. Those people that used to fear me, I'm not the same person. I'm the changed person. Bwana Yesu asifiwe. Sababu I do remember one day karibu nipewe expulsion hapa. And that time bado nilikuwa niko kwa pastor. There's some people, some courier guys na wengine kutoka TZ. Hao ndio walikuwa leaders shuleni. Sijui what happened. Mimi nikiwa natoka field, so time ya kuserve kwa queue line. Tumeenda tuko tumemake queue, tunaenda kuserve food. Jamaa akatoka tu akanipiga kofi. So nikashindwa huyu jamaa tunaulizana nini? Mimi mwenyewe ni mgeni kwa hii shule, sijakaa hata sana miezi ngapi hivi haijaisha sana. Unanipiga for sure. And I thank God kwa sababu maybe ningeishia kwa prison. Kwa sababu kitu nilimfanyia haikuwa mzuri na haikuwa ya kupendeza. At the end nilikuwa naenda kumzika kwa sewage. And I thank God. Na that one happened, and from that time no one alistep kwa laini yangu. If wangeniona nimenyamaza, hakuna mtu angestep kwa laini yangu kwa hiyo shule. But God gave one person, the brother to director wa hiyo shule, alikuwa anaitwa Victor. Gave him wisdom on how to handle me. He could understand what I'm passing, na alikuwa anaambia walimu, huyu kijana kama mtakuwa yenyewe kitu imefanyika, then you teachers you are to be questioned, kwa sababu this person si wenye mnafikiria, mmempush. Na yenyewe at least nilikuwa na feel natetewa kia. Do you know that frustration inaweza fanya kila mtu akuchukie na akubandikie maneno? Bwana Yesu asifiwe.
The time I stepped in this church, after Kiambu now it was on December. April. Nikiwa nimetoka Kiambu nao, tumeanza mwaka ingine nao on April. That was 2015. April 2015. Nikawa pia Mungu akanisaidia nikatumwa na shule kuirepresent kwa nation. Mambo na CU. After coming from this Kapsabet that time I came back. Kufika hapa, pastor akaniambia ukaidi unaenda wapi? Mbale. Bwana Yesu asifiwe. The time I stepped in Mbale, nikafeel niko sawa. Kila kitu kilikuwa kina happen now I'm okay. Now kumbuka mapepo iliondolewa hiyo last year December. Now vitu zinaendelea zikibadilika. Transformation inaendelea iki take place pole pole. From that time is when miracle yangu ili happen. Sikuwahi jua kwamba maybe ninaweza pata opportunity ya ku explore mbele ya watu wengi, umati ya watu wengi. And it was just a unique grace. God, Bwana Yesu asifiwe. Pastor bado alikuwa angali kijana hiyo time. Na hata bado saizi ni kijana. Si yeye ingewezekana aenda preach kwa hiyo mkutano. But God, the timely God, is a unique God. Bwana Yesu asifiwe. That's how God helped me. Na that's how God naendelea kutembea na Mungu. The journey is hard, but we need to make a bold step. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vijana, vijana, let us make bold step that will help us. We have many opportunities. Opportunities ziko hapa mingi sana. But it is all about us kufanya nini? To think out of the box. Bwana Yesu asifiwe. To be sincere, mimi huwezi niomba pesa leo nikakupea, kesho nikakupea, nikakupea mara tatu. So ikuwa kila time nikikuja na kuona ama nikionana na wewe ni pesa. Niko ready, naweza saidia ule mtu mwenyewe anasema, bro, nataka kuanzisha hii na hii, have this. Can you help me? Nianzishe kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. That one at least itakupea nguvu at least ya kuanzisha kitu. Ya kusaidia kuchochea. Bwana Yesu asifiwe. Sababu samaki huwezi pea mtu kila siku, si utachoka. Mpe ndoano. Na pastor kama wangenipembeleza, sijui. Bwana Yesu asifiwe. Kama wangenipembeleza, I thank God for this mama. Hao wengine sijui ulikuwa unahurumia kidogo ama? Lakini mimi nilikuwa nimekaliwa hivi.
Kuna wale unaangalia kama unaweza waangalia.
Eh?
Kuna wale unawaangalia.
Nilikuwa nimekaliwa hivi. Mama kwanza ndio ange, pastor at least ungeongea at least. Lakini mama, makosa ni makosa. Bwana Yesu asifiwe. And we need such a kind of parents wenye wanakuambia reality. Hapana mtoto anakosa unamfunika. No. Akiniona ninaenda akwambia nje umechukua simu nzuri. Sitaki mniletee hapa stress. Na nilikuwa nasikia. Bwana Yesu asifiwe. That is just by the way. But God wanted you to hear this so that at least ufanye kitu, you make some steps in life. Bwana Yesu asifiwe. Life out there is not easy. Wale watu wamekuwa nje, life si rahisi venye watu wanafikiria. Bwana Yesu asifiwe. But you will make it easy if you will come up with a proper strategy. Bwana Yesu asifiwe. Whether you may have papers or not, so long as you think out of the box and you tell God, nataka kuanza, mwenyewe amepromise, nitabariki kazi ya nini? Ya mikono. God, nataka kuanza hii. Can I proceed? God, I've started this. Will you please Make this to prosper. Na God anasikia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasikia. I usually tell people, me where I work, when it comes mambo na paper, I'm not supposed even to be there. Bwana Yesu asifiwe. By the time I nilipata hiyo chance hapo, don't joke with the devil. I became a voice. Sipembelezanangi na Bwana Yesu asifiwe. Because if you are a Christian and you work in organization, different organizations kuna mambo yao. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu, I do remember when I went there, kuna Muslim alikuwa hapo, Muslim mmoja alikuwa hapo. He was in charge of, yeye ndiye alikuwa in charge ya kusakiwa na registration ya hizo bike. So huyu jamaa nikawa namsoma, kuna venye ananisense na mimi kumbe pia namsense. So tukaanzanga nikakaa hapo 1 week, 2 weeks, 3 weeks, 1 month. Then no. Kaambia God, hii ofisi nataka kuibadilisha. It is either two ways. It is either mimi niondoke, kwa sababu darkness na light haiwezi kaa mahali pamoja. It's either I niondoke ama mmoja wetu aondoke. The room yenye alikuwanga anaendea ndani ya Kiswahili. Nikaenda nikaambia God, I change this room to be a room of worship, true worship. Bwana Yesu asifiwe. Nikachukua mkeka yake one day asubuhi, nikaenda mapema. Nikamwambia hii mkeka hii is either uchange urudie Mungu ama hapa ukae. The guy alipotea na akipata transfer kwingine, hata mkeka yake aliacha hapo. Now it is about 6 months, 7 months sijaimuona. Bwana Yesu asifiwe. Because darkness na light haikai mahali pamoja. If you are working in any organization na unajua kuna shida and you are not making any steps, then you are the one to be questioned. Bwana Yesu asifiwe. As a Christian, sometimes naweza enda job na ninyamaze mpaka my boss anashangaa, kijana. Na akiona nimechange sura hata mwenyewe anikaribiangi, kwa sababu anajua kuna venye maybe vitu haziendani. Na any time ako on the wrong side, kitu yenye anafanya si poa. God nani? If you are prayerful, God anakufungulia everything. Atakwambia tu usifanye mchezo wa kuchelewa kwenda kazini, go mapema, secure the place. Na akifika hivi akikuangalia ana tremble. Bwana Yesu asifiwe. I do remember there's a time alikuwa anakuja, nikiwa nimemface anarudi, nikiwa nimeinama kando, nimeangalia kando, niko busy, maybe nilikuwa natengeneza engine, anakuja anasimama ananiobserve, nikimwangalia hivi. Bwana Yesu asifiwe. But he is my boss. Bwana Yesu asifiwe. God anachokora hata kama ni nini, kila kitu kifanyike according na yeye mwenyewe venye amepe. So steps zenye tuna make leo, the steps we make today, it determines our tomorrow. Bwana Yesu asifiwe. It determines our tomorrow. The place you are in today, it might not be pleasing. It might be not pleasing place for you to be. But what have you done for you to get out of that place? It's a higher time we raise our altars. Bwana Yesu asifiwe. It is a higher time we raise what? Our altars. Our God wants to make the place you are a place of worship. God wants to make a place you are. He wants you, yourself, to make the place you are a place of worship. Maybe in organizations, maybe you're a teacher, anywhere you are.
In a business, in a marketplace, penye unafanyia biashara. He wants you to make that place a place of worship. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Vijana, I believe you are going to make a bold step. The step that is going to help us to change our lives. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. You cannot trample the demons. You cannot make the demons of your city to tremble or to fear you if you are not going to align yourself with the purpose of God. Bwana Yesu asifiwe. Youths in our places that tunafanyia kazi, we are not going to make the surrounding, our surrounding, the spirit that are in our surrounding to tremble or to fear and to go away if we are not going to align ourselves with God, if we are not going to hearken and to listen very well the voice of God and to make a bold step, we are not going to reach some places. Bwana Yesu asifiwe. Your beginning may be tough, but don't focus on your beginnings, but focus to the future. Bwana Yesu asifiwe. Focus to the end. And if you feel like you have reached the end, I want to tell you that where there is an end, there is a start. That one, ukichora hivi zako, ukiweka bairo hivi kwa kitabu, unaanzanga na dot. Si bairo iko hivi. Wakati umeguzisha hiyo bairo hivi, ifanye practical. Ukiguzisha hiyo bairo hivi, si inaacha hapo mark.
Mm.
That seems to be like
Mm.
a dot, whereby hiyo ni the beginning. Bwana Yesu asifiwe. Beginning inaanzia hapo. Ukirotate hiyo circle inakuja kucomplete na wapi?
Kwa hiyo dot.
Inakuja kucomplete penye ilianzi. So where there's an end, there's a beginning. And where there's a beginning, there's an end. Bwana Yesu asifiwe. It is all about us to decide what is good for us, what is good for our families. It is a time for our parents to decide